Today we are speaking about why God punishes. Why God punishes. Kwa nini Mungu? Thawabu yake inakuwa juu ya watu. Love yake inakuwa juu ya watu. Kwa nini Mungu anahukumu, anapunish watu? Ezekiel chapter 11 verse 21.
Kitabu ni Ezekieli sura ya 11 mstari wa 21. Ezekieli sura ya 11 mstari wa 21. Bali wao ambao mioyo yao huenda kwa kuufuata moyo wa vitu vyao vichukizavyo na machukizo yao, nitaileta njia yao iwajilie juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ezekiel chapter 11 verse 21. He says, but as for those whom hearts follow the desires for their detestable things and their abominations, I will recompensate their deeds on their own heads, says the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale mioyo yao inafuata mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hufanya matendo yao wafuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wanapenda ulimwengu, wale wanapenda kufanya chochote hakistahili mbele ya Mwenyezi Mungu, their deeds follow them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wanafanya kile hakistahili mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, matendo yao, tabia zao, kile chochote wanafanya inawafuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What makes you know you are worshiping idols? Ni wakati unafanya kitu ambacho kinachukiza Mwenyezi Mungu. Ni wakati unafanya kitu kinafanya mtu akasirike, mtu alie, mama yako, baba yako, mume wako, mke wako, mtoto wako alie. Unachukiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anything you do to hurt anybody, it hurts the heart of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa nini unaona shida zimekuwa mingi sana? Because people are don't care. They do what they want. Lakini Mungu akiwa katika kiti cha enzi anasikia uchungu. Kuna wimbo tuliimba on Sunday hapa. Ukiona shida mingi zimekuja, ukiona majaribu yamekuja, ukiona premature death zimekuja, ukiona maharibifu yamekuja, ni Mungu anataka watu warudi kwa njia zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
It is your love for money for more than God. It is your love for money more than God. Yaani kupenda pesa sana kuliko Mungu kunaweza fanya Mungu akasirike. Kupenda pesa sana kuliko Mungu kunaweza fanya Mungu akasirike. It is anything sinful you worship or give it more attention than Christ. Chochote unapea nafasi ya kwanza kwa maisha yako. Chochote unakipea nafasi. For example, on Sundays, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, kuna kwako kwa free kufanya kazi yako, kufanya biashara yako, kufanya kazi kwa ofisi. Na imagine huwezi kosa kwenda kwa ofisi Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Lakini siku ya Mungu unakosa kwenda kwa nyumba ya Mungu kumwabudu. Hiyo inachukiza Mungu. Mungu ndiye alitubariki na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unasema siku ya Sunday ni siku ya kukaa na mume wangu, siku ya Sunday ni siku ya kukaa na watoto wangu, siku ya Sunday ni siku ya kufanya biashara yangu, siku ya Sunday ni siku ya kupumzika.
Amen.
It has the heart of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafanya Mungu asikie uchungu. Inafanya kile Mungu amekupea aone alikupa hii kitu ikupotoshe, afadhali akunyang'anye. Haleluya.
Amen.
Ni nini inafanya Mungu, thawabu ya Mungu kwa juu yetu, wrath ya Mungu kwa juu yetu? Ni kile chote Mungu ametupa kama tumekipenda sana kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini Mungu amekubariki nayo umeipenda sana kuliko Mungu?
Umeipea nafasi ya kwanza kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
One, money, pesa, pesa, pesa. First Timothy chapter 6 verse 9 to 11. First Timothy chapter 6 verse 9 to 11.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10.
Wacha tusome hapo kwanza verse 9. First Timothy chapter 6 verse 1 to 11. First Timothy chapter 6 verse 9 to 11, sorry. First Timothy chapter 6 verse 9 to 11. But those who desire to be rich fall into temptation and a snare, and into many foolish and harmful lust, which draws men in destruction and perdition. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wanatamani sana kuwa na mali wanaingia kwa majaribu mengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanaingia kwa mambo mengi ya ujinga. Ushaiona mtu hakuwa na kitu, lakini saa zile Mungu amembariki, yani anakuwa na, yani maundu yale kanasiaka anasema maundu tundu. Hata yule mwana wa Ngai.
Amen.
Unaona yale mambo anafanya hata kitu, hata aogopi mama yake, aogopi baba yake, aogopi mother in law, aogopi father in law kwa sababu ya pesa. Lakini wakati hakuwa na pesa, alikuwa anaheshimu huyu mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hakuwa na pesa, alikuwa anajua huyu ni mama yake, huyu ni baba yake.
Amen.
Lakini wakati amepata pesa, aoni mother in law kama ni kitu, aoni father in law kama ni kitu, aoni kama baba yake mama yake ni kitu. Yaani anaingia kwa majaribu, anaingiwa na kiburi, anaingiwa na ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Anaingiwa na mambo ya kufanya, hata yale anafanya, hata kila mtu akiona anaona aibu.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ya kukimbizana sana na pesa.
Amen.
Hakuna kitu mzuri kwa hii dunia kama pesa, na hakuna kitu mbaya kama pesa. Pesa inaweza maliza maisha yako, pesa inaweza jenga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko na Mungu, ukiwa na pesa utaenda mbali sana katika jina la Yesu. Kama uko na Mungu, ukiwa na pesa utaheshimu kila mtu katika jina la Yesu. Ukiwa na pesa utaona kila mtu anastahili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacheni kuchukua picha hapo nje tafadhali. Nicholas ambia hao wanachukua picha hapo nje, kama waingii ndani watoke. Kama hataki kuingia ushirikishe mpaka kwa gate aende. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki confusion. Kuna mapepo hutumika saa zile tuko kwa kanisa inaleta confusion. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Nicholas hawezani na yeye, tafadhali mtu mwingine kama Lydia ndugu wa very tough, ingia uongee na yeye.
Amen.
Waambie waingie ndani, na kama waingii waende kabisa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa hufanya watu wengi wale wako na Mungu wafanikiwe, maisha yao ifanikiwe, ndoa zao zifanikiwe, familia zao ziendelee vizuri, na pesa zinaweza fanya hata kila kitu yote Mungu amekubariki nacho kiishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa. Haleluya.
Amen.
Bwana, ni kwa nini unaona watu Mungu ana ghadhabu ya Mungu ama wrath ya Mungu, uchungu wa Mungu unakuwa juu ya watu, wanapata punishment ya Mungu kwa sababu ya kukimbizana na pesa. Ushaiona mtu ako na pesa bado akisema ametosheka na pesa, hataki pesa? Ushaiona? Mpaka imagine mtu ako na pesa na bado anatafuta pesa. Na yule anatafuta nini? Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia hapo verse 10.
Amen.
For the love of money is a root of all kinds of evil, for which some have strayed from the faith in their greediness and pierced themselves through with many sorrows. Tusomee tafadhali 10 peke yake.
Mstari wa 10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
Hebu sikia shida ama njia ama snare, mtego mmoja. Kwa nini? Ni kupenda nini? Pesa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen. Ambayo wengine hali wakiitamani, hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Praise the Lord.
Amen.
Unapata mtu hata ako na pesa na anaumiza mpaka afya yake kwa sababu ya pesa. Hakuli chakula mzuri, aishi maisha ya amani, aishi maisha ya furaha kwa sababu ya nini? Lakini wakati hapo na pesa aliishi vizuri. Haleluya.
Amen.
Ambia Mungu nibariki na pesa za baraka kwa maisha yangu. Sema tena. Praise the Lord. Ni kwa maana Mungu akikubariki na pesa za baraka, baraka, blessings to your life, utaenda mbali.
Amen.
Lakini Mungu ukibarikiwa na pesa za kuharibu maisha yako, utakaa ni stagnation. Hakuna mahali unaenda. Haleluya.
Amen.
Ushaiona mtu ako na nyumba mzuri sana na hawezi lala. Haleluya.
Amen.
Ushaiona mtu ako na mali na hawezi lala. Ni kwa sababu hajajua Mungu. Mungu akikubariki na pesa na umwishie, ukae kwa njia zake, utafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukibarikiwa na pesa na umsahau Mungu, kila wakati hiyo pesa italeta uharibifu.
Amen.
Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushaiona mtu ameenda, mama, baba, watoto wote wameingia kwa baba na wote wamelewa. Ile tabia wako nayo hapo, huyu ni brother yangu, huyu ni sister yangu, huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu, wana misbehave kwa sababu ya nini? Pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Tusomee hapo 11.
Amen.
But you, sasa sisi, O man of God, flee these things and pursue righteousness, godliness, faith, love, patience, gentleness.
Mstari wa 11. Bali wewe mtu wa Mungu, uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Mstari wa 11. Bali wewe mtu wa Mungu, uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa.
Hebu sikia, wewe umeokoka, wewe umejua Mungu, fuata haki. Ukiwa na pesa fuata haki. Bwana Yesu asifiwe. Fuata haki.
Amen.
Endelea hapo.
Imani, upendo.
Hebu sikia, faith. Faith. Hallelujah.
Amen.
Love. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Saburi, upole.
Patience. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faith, godliness, love, patience and gentleness. Yaani hata kama wewe mtu wa Mungu, kuwa mpole hata kama uko na pesa. Wewe mtu wa Mungu, kuwa mvumilivu hata kama uko na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu wa Mungu, kuwa na upendo hata kama uko na nini?
Amen.
Uko na pesa. Kuna watu wako na pesa, familia zao hazina amani. Watu wao hawana amani kwa sababu wamepata nini? Pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewaambia hakuna kitu mzuri kama pesa. Hakuna kitu inaweza toa mtu kwa uwepo wa Mungu na kufanya Mungu uchungu wake ukuwe juu yake kwa sababu ya nini? Ya pesa. Praise Jesus.
Amen.
Sisi watu wa Mungu tunaambiwa tuwe wapole, tuwe wavumilivu, tuwe waaminifu, tuwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama Mungu ametubariki aje, tupendane, tusaidiane, tuinue wale wako chini. Haleluya. Unajua it depends God.
Amen.
Kama wewe umebarikiwa, uko na pesa na kwenu kuna watu wanalala njaa. Uko na pesa na kwenu kuna watu wanateseka. Mama yako, baba yako anateseka. Mama yako ni mgonjwa, baba yako ni mgonjwa, huwezi mpeleka hospitali na uko na pesa. That hiyo inaletanga hukumu ya nani? The love of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafanya Mungu akasirike. Kwa nini nimpee pesa na mama yake analala njaa? Kwa nini mpe pesa na baba yake analala njaa? Kwa nini mbariki na pesa?
na dada zake wanateseka. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inafanya Mungu asikie uchungu.
Amen.
Inafanya Mungu hata yeye ile pesa alikuwa amekubariki nazo asichukue, kwa sababu pesa ni za Mungu. Na sisi ni wanani? The Bible says in the book of Acts chapter 8 verse 9, silver and gold belongs to God. Pesa ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe unaweza pata pesa, Mungu anaweza kubariki, Mungu anaweza kuinua na ukose kuwa na upendo, unaambiwa hiyo inafanya Mungu akasirike.
Amen.
Sisi watu wa Mungu tunaambiwa tuwe na upendo, tuwe na patience, tuwe na faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio uchungu ya Mungu isiwe juu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2, it is anything sinful you worship or give it more attention than Christ Jesus. Nimesema one love. Hallelujah.
Amen.
God is not a man to lie. Yesu asifiwe.
Amen.
Two, wealth. Wealth. Matthew chapter 6 verse 3. God does not want you to chase wealth. God does not want you to pursue a life of poverty. God will is for you to seek his kingdom first. Matthew chapter 6 verse 33. Mungu hapendi mmoja, hata kila mmoja aishi kwa umaskini. It is not the will of God. God does not want you to chase money, wealth. Mungu hataki ukimbizane na wealth. Mungu hataki ukimbizane na pesa. It will come automatically. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudie hiyo tena. Nimesema tu wealth. God does not want you to chase wealth. God does not want you to pursue a life of poverty. God is for us to seek his kingdom first. Mungu hatakangi kila mmoja aishi kwa maisha ya umaskini. That is not the will of God. Sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu mtu aishi kwa umaskini. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako nimekataa umaskini. Angalia mwingine mwambie nimekataa umaskini. Ngoja nikwambie, hakuna kitu mbaya kwa hii dunia kama umaskini. Ukiwa maskini kwenu haunanga sauti. Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia watoto tunalia kwa sababu leo tunamalizana na hii pepo inafanya watu wakuwe maskini. Ukiwa maskini, watu hata kwenu wakiwa na meeting uitangi, kwa sababu sasa wewe utasema nini na una kitu. Haleluya.
Amen.
That is not the will of God. Mungu hapendi mtu yeyote akuwe maskini. Haleluya.
Amen.
Mungu hapendi yeyote akae kwa maisha ya umaskini. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matthew chapter 6 verse 3 inasema, but seek first the kingdom of God and his righteousness, and others shall be added. Anataka tumtafute, tutafute haki yake, na mengine yote afanye nini? The world will come. World will come. World will follow us. World will follow. Unaona vile anafanya hiyo mkono? Yaani anasema tutafute, yaani kumaanisha wakati tunatafuta Mungu na haki yake, the wealth. Hebu angalia hii mkono, it will come. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatufuata. Inatufuata. It is not the will of God anyone to be poor. Sio mapenzi ya Mungu mtu yeyote akuwe maskini. Lakini watu hawajajua siri. Siri ni utafute ufalme wa Mungu. Siri ni ukae kwa njia za Mungu. Siri ni ukuwe patient. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe mvumilivu.
Amen.
Utulie ndani ya Yesu. Na mengine yote yatakufuata. Unajua, siku najua siku moja naweza barikiwa niitwe wa Illuminati. Haleluya. Kumbe hii baraka ni ya ukweli, ni real.
Amen.
Haleluya. Ambia mwenzako kama hujaitwa bado hujabarikiwa.
Amen.
Haleluya. Mimi nishavuka. Haleluya. Yaani nikipenda Yesu, nikikaa kwa Yesu, nikikaa kwa njia za Mungu. Yaani nimetafuta, nimefunga, nimeomba 40 days, 21 days, 14 days, 7 days, nikitafuta ufalme wa Mungu. 3 days dry, nikitafuta ufalme wa Mungu. He, kumbe hii kitu ni real. Anasema tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Hebu tusomee hapo isikuwe ni mimi nasema.
Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Hivyo tu, hakuna kitu Hatuamini, lakini unaendelea kufanya. Because the more God blesses you, the more you humble yourself. The more God blesses you, the more you are patient to the Lord. The more God blesses you, the more you pray and fast. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hata kama uko nazo unafunga na kuomba.
Amen.
Haleluya. Mbona ungeacha kufunga kwa sababu umepata?
Amen.
Unaendelea kufunga na kuomba na umepata. Haleluya. Uko nazo lakini unaziacha hata kwa fridge, unaacha hata kwa jiko, lakini unafunga kwa sababu unatafuta ufalme wa nani?
Amen.
Wa Mungu. Akunyenyekeze. Ukipata usiseme ni kwa uwezo wangu, useme kama sio Mungu singekuwa jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kile chote umetafuta ufalme wa Mungu kwanza, ukakipata, it will be permanent.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote umetafuta Mungu ukapata, haitapotea, na wrath ya Mungu itakuwa juu yako, hukumu ya Mungu itakuwa juu yako, hasira ya Mungu itakuwa juu yako. Ndio kila wakati, the more Mungu anakubariki, the more Mungu anakuinua, the more Mungu anakupea utajiri, unaendelea kukaa kwa njia zake, unaendelea, because it is not the will of God anyone to be poor. Sio mapenzi ya Mungu. Unajua kwa nini uko maskini? Unajua kwa nini unarudi kuwa maskini? Ni kwa sababu unatafuta Mungu, na ukipata unaanza kufunga, ukipata unaanza kuwa patient, ukipata unaanza kuomba, ukipata unaanza kutafuta ufalme wa Mungu, unarudi zero, class 1. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama Mungu utatafuta ufalme wa Mungu kwanza, lakini wewe mtu wa Mungu, be patient. Patient hata kama nilikosa njana, kujua leo sitakosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Patient kujua hata kama siku ya leo ni kumbaya, kesho najua nitafanikiwa kwa jina la nani? La Yesu. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nayo mengine yote utakupata. Watu watakuwa wanasema huyo siamini. Watakuwa wanasema hivyo, lakini wewe unaendelea na kunawiri. Unaendelea na kufanikiwa because you are patient in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na the more unakuwa patient kwa Mungu, the more unajua mimi wacha niwaambie kama kuna kanisa imebarikiwa ni hii.
Amen.
Hebu pigia Yesu makofi. Nilifika hapa 6:30. Nilifika hapa 6:30 in the morning. Nilipata watu wamejaa. Watu wamejaa wakiomba. 6:30, saa 12:30 nilifika hapa nikapata watu wamejaa hapa wakiomba. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu kizuri kama watu kuwekwa msingi wa Mungu. Msingi wa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Bwana Yesu asifiwe. It means the generation, na imagine ilikuwa imechanganyikana wamama, wazee na wanalika.
Amen.
Hata wanalika walikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Yaani kila mmoja akiomba, kila mmoja ako na kiu cha kutafuta Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I promise you in Jesus name, unafukuza umaskini, umaskini sio watoto wa Mungu.
Amen.
Ambia mwenzako utabarikiwa, kila mtu akusengenye. Unajua mimi siko najua siku moja naweza sengenywa. Itakuja kwako. That the blessings of Jesus Christ is real. Baraka za Yesu Kristo ni za ukweli na usidanganywe na mtu. Kwa Yesu hakuna corruption. Wewe penda Yesu. Tafuta ufalme wa Mungu. Do you know God will surprise you with these blessings mpaka utaongea peke yako nje? Unaona vile anakuja vile mapema sana kila siku. Sisi uko hapa. Unatoka kwa mbali sana unakuja mpaka hapa. Utabarikiwa. Watu watakusengenya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Esbon, unaona kila siku every six ikifika unakuanga hapa kwa church. Do you know you'll be blessed mpaka watu watashangaa. Mimi nimetafuta ufalme wa Mungu na nimeona Mungu akiwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikawahi danganywa na mtu. Hukumu ya Mungu inaweza kuja kwa mtu anapenda Mungu na anatafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata maadui akikupiga vita aje, wanapata protection. Wanapata nini? Wanasema huyu nguzwi. Huyu afanye nini? Huwezi fikiwa. Kwa sababu umetafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Celebrate Jesus. 3. Fame, fame. Proverbs chapter 28 verse 20. Fame.
Kitabu ni Mithali sura ya 28 mstari wa 20. Mithali sura ya 28 mstari wa 20. Mtu mwaminifu atakuwa na Baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa.
Hapo ni mimi nimesema. Tai. Proverbs chapter 28 verse 20. A faithful man will abound with blessings, but he who hastens to be rich will not go unpunished. Rudia hiyo na Kiswahili kila mtu asikie.
Mithali sura ya 28 mstari wa 20. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Hapo kwanza. Umeambiwa mtu wako? Mtu mwaminifu kwa kile chote unafanya. Everything God has trusted you with. The blessings God has given you. Wewe ni mwaminifu kwa hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaminifu kwa familia yako, mwaminifu kwa kutoa fungu la kumi, mwaminifu kwa kusimama kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwaminifu hatakosa baraka. God wants you only to be faithful. Hallelujah.
Amen.
Kile Mungu amekudhamini nacho unakuwa mwaminifu. Mwaminifu. Baraka sitakosekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mtu atakuita mbariki because you are faithful with what God has trusted you with.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umekuwa mwaminifu mpaka una make sure mama yako baba yako hatalala njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nilikuwa naongea na bishop mwingine juzi, amenipigia simu. Akaniambia, "Hey apostle, habari ya siku?" Nikamwambia mzuri. Akaniambia, unajua wewe hata shetani atake nini, hata afanye nini, hakuna kitu atakufanyia. Kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu. Haleluya. Nikamwambia, umejuaje bishop?
Amen.
Akaniambia, I know. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwaminifu hataikosa baraka.
Amen.
Yaani kila wakati baraka zinakufua, baraka zinakufua, baraka zinakufua, zinakutafuta. Usitafuti because you are faithful. Haleluya.
Amen.
Mtu mwaminifu hataikosa baraka. Utasikia watu wakisema uchumi ya Kenya ni mbaya. Wengine ndio wananunua nini? Mashamba, manyumba, magari. Unashangaa, kwa nini mimi sijaipata? Kwa sababu hujakuwa mwaminifu na kile Mungu amekubariki nacho. Mtu mwaminifu hataikosa baraka. Utakuwa unaona wengine walikuwa na baraka zinaisha kwa sababu sio waaminifu, yako inabaki tu inaongezeka. Because you are faithful with what God has blessed you with. Uko mwaminifu. Kitu ya kwanza Mungu akikubariki, unawekea Mungu tithe yake kando. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unarudi unasema school fees ya watoto. Unarudi unasema sijalipa nyumba. Unarudi unasema hey, sijafanyia mami shopping, sijafanyia baba shopping, sijafanya. Unafanya kila kitu yote. My friend, utakuwa na wingi mpaka watu watakusema. Sema wingi. Mpaka nasikia zinakuja, ndio hizo zikuje in Jesus name. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwaminifu atakosa nini? Baraka. Zitakuwa zinakufuata, zinakutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka unasema he, oh, my God is good. Oh. Everything. Oh, my God is good. Oh, my God is good. Oh. Yaani unaona hata Mungu anakuwa mzuri, kila kitu kinakuwa double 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 because you are faithful. In whatever God has trusted you with, you are faithful with it. Bwana Yesu asifiwe. Na uko na upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uko na upendo.
Amen.
Yaani kila mtu unampenda. Haleluya. Unajua kuna watu wanapendanga tu wabarikiwe na wengine wasibarikiwe.
Amen.
Ambia mwenzako hiyo sio mapenzi ya Mungu. Unajua nikiwa nayo, Abia akiwa nayo, naye Abia anapea, si mshike mkono. Na wewe unapea, shika huyu. Inaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu in families hawatakangi watu wengine wakibarikiwa. Hivyo. Yaani inaenda hivyo, hizo baraka zinaenda hivyo, na yeye huyu anapea. Si kwani unaweka baraka za nini? Yaani unaenda tu hiyo baraka kila mmoja akiwa nayo, maisha inakuwa mzuri. Haleluya. Yaani hakuna kung'ang'ana. Praise Jesus. Hakuna kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana kila mtu amebariki.
Wengine hata hawataki kusaidia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Remember, juzi Nicholas alikuwa ananiambia, "Pastor, I remember tulikuwa tunaenda ushago, umebeba zile nywele zote umeshuka nazo unapelekea Eunice nyumbani. Atunapigia Eunice simu namwambia tuko karibu kufika mbioni, anakuja nampea zile mawivu zote nimeshuka nazo, at least ashuke nazo. Naenda tu at least nampea at least. Nakumbuka siku moja tulikuwa na crusade mbioni. Naye Eunice akatuletea kuku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do you know wakati Mungu amekubariki, ukibariki mwingine, unafungua huyo. Na yeye huyo anafungua mwingine, na huyo anafungua mwingine, na huyo anafungua mwingine, na huyo, na familia yenu nyinyi wote mnainuliwa. Lakini kama ni mmoja amebarikiwa? Hello? Kama ni mmoja amebarikiwa? Jerry? Kama ni mmoja amebarikiwa, si kunakuwa kuna shida? Kunakuwa kuna chuki? Kunakuwa kuna vita? Ambia mwenzako, omba kila mmoja abarikiwe. Utaenda mbali. Mungu hapendi umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi umaskini.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
4. Politics for politicians. Romans chapter 13 verse 4. Politics for politicians. Romans.
Warumi sura ya 13 mstari wa 4. Warumi sura ya 13 mstari wa 4. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For he is God's minister. Anybody who is, yani yeyote ako na mamlaka, awe ni president, awe ni nani, huo uongozi unakuwa umetoka kwa nani? Hata chief, pastor, anybody ambaye ako na leadership, anybody Mungu amemdhamini na kuongoza watu, huo utumishi, yani hiyo mamlaka huanga imetoka kwa Mungu. Every leadership comes from God. Na ndio sababu siku nyingine nikafundisha about carbon curse. Ni kwa nini kunakuwa na carbon curse? Inakuja kwa sababu ya maneno yalinenwa. Hebu kumbuka vile Moi alinena wakati watu walimtupia matope. Si hata siku ya leo watu wanalia uchumi mbaya. Siku mlitupia president matope. Mimi nilikuwa hapo kwa kanisa nikiomba. Bwana Yesu asifiwe. Naye wakati anafanya mabaya, Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Yeye wakati anafanya mabaya, anybody who is a, mtu yeyote Mungu amempaka, Mungu amemteua.
Amen.
Hata wewe baba, wewe mama, Mungu amekudhamini na hao watoto. Walee kwa njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Uwaelekeze kwa njia za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nanyi watoto, usiwe firstborn, ukuwe wewe ndio unatesa wale wako chini yako.
Amen.
Hello? Uongozi wote wako unatoka kwa nani? Kwa Mungu. I remember I was prefect nikiwa Chikoni Secondary School. Nikakuwa prefect nikiwa Vilo Girls. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kuna mahali nilifurahi na nikaserve ikiwa nimenyenyekea, ni vile nikiwa mwalimu wa Sunday school. Kwa sababu najua kile kilitendeka Itikoni, nikatoka. Straight, watu wakafanya strike na nikawekelewa. Na kusema ukweli wa Mungu, kama kuna mambo nimepitia kwa hii dunia ni kuwekelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unawekelewa kitu unauliza, ai, ni ndoto ama ni ndoto ama ni nini?
Amen.
Lakini nikakuja kujua because I am anointed. Kama unapitianga mambo ya kuwekelewa, you are anointed.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hallelujah. 5, worship of Satan.
Amen.
1 Peter chapter 5 verse 6.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba.
Angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
First Peter chapter 5, verse 8. Be sober, be vigilant. Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kila wakati jielewe, kuwa alert in the spirit. Ni kwa maana shetani anakutafuta usiku na mchana. Angalia ni nani ataanguka, ni nani ataharibu maisha yake, ni nani ataharibu ndoa yake, ni nani ataharibu biashara yake. The devil, mstaki wenu. Wakati unaendesha hiyo gari ukifanya Uber, be sober and vigilant. Ukijua shetani anakutafuta usiku na mchana, anakutafuta aharibu maisha yako, aharibu ndoa yako, aharibu watoto wako, aharibu biashara yako, aharibu afya yako. Be sober and vigilant. Because the devil anatembea huru usiku na mchana akitafuta amalize ndoa yako, akitafuta amalize wokovu wako. Praise Jesus.
Amen.
Be alert. Be sober. Be alert in the spirit. Usifikirie hiyo kibali umepata wengine hawezi pata, wanaweza pata. Lakini vizuri sana kila wakati uwe makini. Makini. Shetani anakutafuta usiku na mchana. Amalize usichana wako. Amalize destiny yako. Amalize kile kizuri Mungu alianzisha kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila wakati be alert in the spirit. Ambia God, give me the spirit of discernment to discern every spirit. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ni kwa maana mstaki wetu shetani halali usiku na mchana. Amalize hiyo biashara yako, amalize hiyo kazi ya mikono yako, aharibu usichana wako. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna nguo sisi hatupaswi kuvaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguo sisi hatupaswi kufanya nini? Kuvaa. Ati unaona mtu anavaa nguo imefika hapa ndio kitovu ionekane. Na hii kitovu ameweka nini? Ameweka ring. Na unaona mwingine afanya ulimi nini? Na hiyo ulimi ameweka nini? Ring. Kuna vitu sisi hatupaswi kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Be sober. Wewe ni hekalu ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. You have the mark of Jesus Christ. You belong to the kingdom of Jesus Christ. You represent Jesus. You are the salt of the world. You are the light of the world. Dunia inakuangalia. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila wakati kuwa smart spiritually. Unaona ukiwa kwa hiyo ofisi unafanyanga hiyo ofisi unafanya kazi. Be alert in the spirit. Sio kila mtu anakuja kwa hiyo ofisi unafikiria anakuja hapo amekuja. Kuna wengine wanataka kuharibu hiyo kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Be sober.
Amen.
Be sober. Hata mimi kama mtumishi wa Mungu, every time I'm alert in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Nakutana na watu aina yote, watu wa aina yote nakutana na wao.
Amen.
Lakini kila wakati niko smart spiritually. Naambia God, give me spirit of discernment, give me wisdom, give me revelation, give me understanding. Holy Spirit of God, teach me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pesa zinaweza fanya watu, shetani anaweza fanya watu watoke kwa uwepo wa Mungu. Ile baraka Mungu alikuwa amekutrustia nazo zinakatwa. Hallelujah.
Amen.
6 ya mwisho, 8, chuki. 8. Ephesians chapter 4 verse 31 to 32.
Waefeso sura ya 4 hadi wa 32. Waefeso sura ya 4 mstari wa 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu.
Hebu sikia. Ephesians chapter 4 Verse 31. Let all bitterness, wrath, anger, clamor, and evil speaking be put away from you with all malice. Yaani uchungu wowote, hasira. Do you know, unashangaza watu wameokoka na mtu anaweza kuwa na hasira na mume wake, mtu anaweza kuwa na hasira na mke wake. Tafadhali saidia watoto. Mtu anaweza kuwa hasira na mtoto wake mpaka jua litue. Na Biblia inatuambia vizuri sana, jua lisitue kama umekasirika. Na wakati baraka zinaenda, mtu anasema yeye baraka zangu zimechukuliwa. Hakuna baraka zake mtu anaweza chukua. Hakuna mtu ako na nguvu na uwezo mamlaka kuchukua kile chako Mungu amekubariki nacho. Hakuna yeyote, ni wewe. Uchungu wowote, hasira yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapata mtu amekuja kwa kanisa na hajaongea na bwana yake, wamemaliza 1 week. Hajaongea na bibi yake, wamemaliza 1 month. Hajaongea na watoto wake, wamemaliza 1 month. Uchungu na hasira zisiwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, kama kuna watu dangerous ni wale watu wanajua neno la Mungu.
Amen.
Ninamfunga, ninamfunga yeye. Unafunga nani? Is that the will of God kufunga mtu? Eh? Naomba achelewe. Haleluya. Uchungu. Bitterness. Usoma.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu.
Hebu sikia makelele. Watoto wanafungua shule kesho. Kuna mtoto amepigiwa kelele na baba yake, hata hana amani. Makelele. Amepigiwa kelele kelele. Unashangaa mtoto anauliza, huyu baba ni wa nini? Na unaona baba anaanza kukuwa na shida. Kumbe ni ile uchungu ya mtoto na yeye amemwaga uchungu kwa. Haleluya. Kwani mtoto anatafutanga school fees?
Amen.
That is none of his business or our business. Unajua mimi siku moja niliambia baba yangu, mimi sikuandika application unistaki. Sasa hivi imagine nilikuwa nimeshaolewa na nimerudi kwetu. Na nikamwambia baba yangu nyenjani kama njaini. Hata we Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uchungu yeyote, uchungu usitoke kwako. Uchungu. Usio kwako uchungu. Usipatikane kwako uchungu. Yaani unapigia mtoto kelele, unamwambia wewe ni mjinga, na wewe hujui hata wewe ulikuwa uko mjinga. Kama mtoto ni mjinga, wewe ni mjinga kuliko yeye, kwa sababu wewe ni mbegu yako. Aya, kwa hiyo information sina baka hivyo. Ilo kuna kata ke ndia, ile za ndia. Hata Yesu. Hata Bwana wangai.
Amen.
Kuna mtu naongea na yeye.
Amen.
Hebu fanya hivi kama kuna kitu nimeongelesha wewe. Kuanzia leo nikiwa kwa madhabahu usijaribu kuambia mtoto wako ni mjinga. Kama ni mjinga, wewe ndio mjinga yule mkubwa. Kwa sababu wewe ndio ulifanya nini? Si ni genes. Si wale watu mmesoma biology. Si mnasema hivyo? Eh? Wale wamesoma biology, inua mkono juu. Unajua mimi biology nilipata sijui nini, lakini Mungu amenibariki nimepata mtu the best biology in East Africa. East Africa the best. Inua mkono juu. Nikajua kama mtu jinsi yake inakuwa hiyo familia wote ni wajinga. Unaangalia baba. Angalia nani? Haleluya.
Amen.
Unajua my best, yeye ndiye alikuwa the best Junior high school. Na mimi nilikuwa the best. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, kuanzia leo, siku ya leo, usikaiambia mtoto wako ni nini? Ni mjinga. There is power in the tongue. Na wakati unaenda kwanza sasa hivi, kesho watoto wanaenda shule. Mtoto akitoka kesho hapa, kama sasa leo na wabariki wote. Mtoto akitoka kwa nyumba hivi, mwambie you are blessed of the Lord. You are the head not the tail. You are favored of the Lord. Yaani kila mahali pote utaenda baraka za Mungu zitakufua. Nakwambia mtoto atakuja na A. Sikudanganya. Atakuja na A. Kwa sababu wewe umetoa na kinywa chako umembariki. Na vile umebariki mtoto wako itakuwa hivyo. Lakini wakati unasema mtoto ni mjinga, atajua.
Baba yako, bwana yako, kama mtoto karibu babako hapo, mwangalie na macho kali, mwambie daddy, unajua kile unaongeanga. Mami, si unajua kile unaongeanga. Wazazi, angalia mtoto wako kama ako karibu, mama yako kama ako karibu, mwambie message ni yako. Mwambie message ni yako. Eh? Praise Jesus. Uchungu, hasira inaweza fanya wrath ya Mungu ikuwe juu yako. Usitikie kuwa na uchungu juu ya watoto wako. Usitikie kuwa na uchungu juu ya mama yako. Usitikie kuwa na uchungu juu ya baba yako. Usitikie kuwa na uchungu juu ya mtoto wako. Usitikie kuwa na uchungu hata kwa nyumba yako, usitikie uchungu. Mimi siku moja niliandika msichana wa kazi, na akikosa nikimkanisha analia. Nilimwambia chukua vitu zako zote toka. Mimi sitaki uchungu kwa nyumba yangu. Praise Jesus. Nikampea pesa na nikamuongezea na nikamlipia fare.
Amen.
Akaendanga akienda. Praise Jesus. Ni kwa maana sitaki uchungu uwe kwa nyumba yangu.
Amen.
Wakati unaalika uchungu, ushaiona kitu ambacho ukioni ni kiroho kinakujaga kinakaa. Kiroho kinakuja kinakaa kwako kama umecreate uchungu, umecreate environment ya uchungu, inakuja inakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusomee.
Na kila namna ya ubaya. Mstari wa 32.
Hebu sikia, kila namna yote ya ubaya. Kila namna yote ya ubaya isiwe kwako. Kwa hivyo kumaanisha tusiwaze mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na tusitende mabaya.
Amen.
Kila namna yote ya ubaya isiwe kwetu. Namna yote ya hata usiwaze bibi yako. Unajua mimi kuna kitu Mungu amenisaidia nacho. Mimi mtu akikuja kuniambia any negative about my husband, namwambia sio yeye. Vile unasema sio yeye, mimi namjua ni wangu. Na hata kama hiyo kitu ilikuwa ya ukweli, naenda napiga magoti naomba. Mtu akiongea, nikisikia akiongea kinyume juu ya mtoto wangu, naenda napiga magoti na muombea. Praise Jesus.
Amen.
Unajua ni kwa nini shetani, tumeambiwa the devil anakimbia kuna huko akitafuta ni nani atafanya nini, atamdevour. Unajua ni kwa nini unaona watoto wengi hawafanikiwi kwa maisha? Mtoto alikuwa na very bright future. The destiny was very brightful. The destiny was very brightful. Ni kwa sababu ya yale maneno, ile uchungu wewe mzazi uko nayo juu ya mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu mtoto alikuwa amenawiri vizuri sana.
Amen.
Maisha yake alikuwa ende mbali sana. Lakini ile uchungu uko nayo, unaanza kuongea vibaya juu yake, juu yake. Mtoto anaanza kudidimia, anaanza kurudi chini, maisha yake yanarudi chini. Ni kwa sababu wewe uko na uchungu na yeye. Ile result alikuletea. Ile result alikuletea ukawa uchungu na yeye. Naye Mungu akakuwa na uchungu. Na uchungu. Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tusomee hapo chini.
Mstari wa 32.
Sikiza sasa, hapo ndio sasa nataka usaidike, tunamalizia ya mwisho.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasamehane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
And be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, even as God in Christ forgave you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
To one another. Yaani watu wa kuhurumiana, watu wa kupendana, watu wa kusameana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kusameana.
Amen.
Sisi wenyewe kwa wenyewe tuwe watu wa kusameana. Hallelujah.
Amen.
Nani hujasamehe? Hallelujah. Nani hata saa hii umembeba? Umefanya baraka zako zisifungiwe. Umefanya kibali chako kifungiwe. Umefanya furaha yako, amani yako ifungiwe. Simama. Enda mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nimesikia neno lako. Naomba msamaha wako, naomba utakaso wako, nisamehe. Tumeambiwa tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, nayo mengine yote atatutua. Enda mbele za Mungu.